Kwenye kalo yupo hayupo? Akaniambia yupo, nyonya kalo, mtoto akaja juu. Akasema yule mtoto yuko juu, naambiwa na minywele mnene bonge balaa. Umeona? Nikamwambia basi haina shida, mimi nitakuja jioni. Kweli mimi ile jioni amenisubiri sana, mimi sikwenda, nikawa natafakari nifanyaje. Baadaye kesho yake alivyonipigia nikamuuliza, kwani huko mtaani kwenu wamechukua hatua gani? Akasema hatua zilizochukuliwa, kaenda mama Njechele ambaye ni mjumbe wa eneo la huku. Alivyoenda kafanyaje? Akasema mimi sijui kinachoendelea. Mimi alivyokata tu hiyo siku ya pili nikampigia askari mmoja anaitwa Afandeana, ni yuko dawati Tandika. Nikampigia nikamsimulia mkasa, akaniambia Aisha, hebu nasikia kama nataka kutetemeka, hebu nipe kama dakika 5 na kurudia. Alivyonipa dakika 5 akaniambia kuna namba nakutumia, ni askari wapo Buza, uongee naye. Kwa hiyo alivyonipa ile namba nilivyoongea naye akaniambia hiyo taarifa mimi ninayo toka siku ya kwanza ya tukio. Alinieleza mjumbe anaitwa Mama Njechele, lakini hatujapata watu wa kufungua kesi. Nikamwambia mimi nakuja. Wakati huo mimi nimekusanya watu kibao, nikamwambia waandishi wa habari wanakuja. Kweli niliongea nao, ukaniambia utakuja, na kuna waandishi wengine nikawa nimeongea nao. Mimi nilichofanya break ya kwanza nikaenda polisi. Kufika polisi nikamwambia hapa kuna utaratibu wa kesi kama hiyo. Nikawa nataka nijue ni criminal case au ni abortion case. Nilipofika pale afande akawa kama wana majukumu mengi. Mimi nikaomba kuonana na mkuu wa upelelezi wa pale Buza. Alipofika akasema swala sio kufungua kesi, kujua mtoto yuko pale. Swala ni nani anafungua kesi ili twende pale tukiwa tayari tumeshafungua kesi. Nikaanza kuhoji, kwani hatuwezi kwenda bila kufungua kesi kwa sababu udhibiti upo na ikiendelea kukaa kule mtoto ataharibika na ushahidi utafanya nini? Utapotea. Mimi nikajitolea kufungua kesi kutokana na kile nilichokisikia. Nilipofungua kesi lakini akasema inabidi mwe wawili au watatu. Mimi nikampigia Jeni ambaye alinipa taarifa. Jeni akaniambia mama mdogo njoo mimi nakuja. Nikaja na pikipiki nikamchukua tukafungua kesi, nikabeba maskari, mjumbe, tukashirikiana kuja hapa. Tulipokuja hapa ikawa sasa kuna sitofahamu nyingi. Huyu anasema Lili kajificha hapa, huyu Lili kajificha hapa. Mkuu wa upelelezi alichosema akasema sisi tunafuata kile tunachokiona kiko sahihi. Tulipofika hapa tukavunja mlango. Sio mimi waliovunja, aliyevunja ni maskari kwa utaratibu wao. Kufika wakapekua ndani hawakumkuta. Walipokuta hayupo, mkuu wa upelelezi akasema hapa tunachofanya linafunguliwa kao sasa kutafuta nini? Ushahidi. Kweli lilipofunguliwa kalo kukakuta kuna matakataka mengi sana. Tukaweka mfagio wa nje, msumari, wale maskari wakaanza kuvaa gloves, wakaanza kutoa uchafu. Tukawa tushakata tamaa, ghafla tu begi likaja juu, ambayo ndo begi liko pale. Kuja begi juu lile lilivyotolewa begi, yule mtoto akawa amekuja juu akiwa kifudifudi. Basi ikatafutwa ndoo kubwa ya maji ikaletwa, tukaingiza ndoo. Wakati inatolewa ile ndoo, kichwa kikaa kimedondoka kwenda chini, kiwiliwili ndio tukawa tumefanikiwa kufanya nini, kukipata. Vingine naona vimebaki humo. Tukabeba maiti yetu tukaelekea wapi? Polisi. Jeshi la polisi wakasema chochote mtakachokisikia tunaomba ushirikiano. Tuko pale hata tujamaliza, tunaambiwa shoga yake Mama Esther mshaga mwenzake kamficha.